Mahakama inamtia hatiani Rosemary Pallanjo kwa kosa la kuhusika na kifo cha ndugu Michael Kisesa aliyekuwa mpenzi wake wa siri. Rosemary Pallanjo anahukumiwa kwenda jela miaka 50 ili iwe funzo kwa watu wengine, na rufaa iko wazi.
Mzani, haki, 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 haki yangu. Mzani, huku na huku, wapi patanipa jibu? Mzani, kipi punje na kipi mchele? Mzani, maisha magumu tena yanaumiza. Yule analia, analia, mwingine anacheka. Haki yake kazulumiwa, mapenzi anamtesa. Uzalendo huru na haki, wapi ntapata? Haki yangu ntapata wapi? Mzani, mahakama haki kwa wote. Mzani, ipi pumba na mchele? Mzani.
Kwa hiyo ulimkuta akiwa amelala hapo chini?
Ndio. Alikuwa amelala hapo chini. Basi, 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 basi. Please, yatakwisha. Be strong.
Itabidi twende nyote wawili twendeni kituoni kwa ajili ya kutoa maelezo zaidi.
Aha. Ni sawa. Hakuna shida. Hakuna shida kabisa. Lakini samahani, kama mtaruhusu, lakini nilikuwa nina jambo nataka niombe kama itawapendeza, lakini tulitamani tufanye mawasiliano na wakili wetu ili aje kujua kinachoendelea kama itawapendeza, lakini
Hiyo haina shida. Twendeni kituoni, haki zote za msingi mtazipata, ikiwemo hiyo ya kuongea na wakili wenu.
hakuna shida hiyo.
Lakini kwa sasa hivi naombeni simu zenu kwanza nyote wawili. Naombeni simu zenu.
Simu za
Chukua simu.
au na
Na yako pia.
hakuna shida. Yeah. Hii. Okay, sawa. Basi please, yatakwisha, usijali.
Kwa hiyo unahisi mchezo huu wote kaufanya Masanja?
Hapana, sina uhakika.
Umeridhika? Unataka tena? Awe, nipe shati yangu. Mbona kama geti inafunguliwa? Wow. Wow.
Nani?
Stunning.
Ninasafiri. Yes, tunakwenda Nairobi. Yeah, it's surprising. Na lazima niende na mke wangu. Nataka Wakenya wakajue kwamba nina mwanamke mzuri. The beautiful one. The queen of Africa. Eh? Eh? By the way, everything is paid. Na tutaondoka after 40 minutes. Yes.
Mbona hujaniambia mapema kama unakuja ili nijiandae?
Sasa mke wangu kipenzi, ningekwambia mapema hiyo ingekuwa ni surprise ya aina gani? Surprise ni lazima usijue. Okay, ninachofahamu ni kwamba begi zangu ziko already prepared. Kwa hiyo nitakusaidia na wewe kuandaa vya kwako. Kwa sasa tunaondoka, na lazima Wakenya wajue nina mwanamke mzuri, mwanamke mchumba mbomba.
Na ni ukweli mlikwenda mpaka Kenya?
Ndio. Tulikaa siku mbili.
Unahisi kuna kitu chochote umesahau kuniambia ambacho unahitaji kuniambia?
Hapana wakili.
Ninachokuomba Rose, nahitaji uwe very strong kipindi hiki ambacho bado uko mahabusu. Lakini hii kesi tunakwenda kushinda.
Sawa wakili.
Mzani. Mzani.
Huo ndio ukweli ambao amenieleza Rosemary, na hakunificha hata kitu, ameniambia kila kitu. Hello? Luiza. Ulienda wapi?
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Unaweza ukanifuatia hayo maelezo ya Rosemary kwenye simu yangu?
You don't trust me anymore, right?
Sio hivyo. I do trust you. You're my partner and the best lawyer in the country. Ninaomba ufukue makaburi ya ushahidi wote wa hii kesi ya Rosemary na kuhakikisha kwamba anatoka, kwa sababu maelezo yote aliyoyasema hapa ni sawa sawa na hajasahau hata moja.
Ina maana kuna maelezo mengine ambayo Rose alikupa kabla haya ambayo mimi nimekwenda kupewa?
Yes, lakini nilifanya hivyo kwa sababu nilitaka kupata ukweli kutoka kwa mtu mwingine na kuweka hisia zetu za upacha kando, na kama wakili, ili nijue namsaidiaje ndugu yangu.
What the way forward?
Ni wewe usimamie hii kesi kwa uwezo wako wote. Najua Rosemary si muuaji. That I know for sure.
Well, nitatumia maarifa yangu, ujuzi wangu na nitaweka muda wangu kwenye hii kesi kuhakikisha kwamba tunashinda. Lakini nafikiri unafahamu nini sasa tunataka kufanya.
How much?
Well, 10 million for you.
Same account number?
Yes.
Hiyo ni milioni 7. The rest utapata kesho.
What? Check. Masanja, kwenye hii kesi hata wewe mpaka sasa hivi ulitakiwa uwepo ndani. Lakini kinachotushangaza sijui umecheza mchezo gani na jeshi la polisi mpaka wameamua kukuachia. Hebu jaribu kutuambia ukweli kabisa, ni kitu gani kimeendelea kwenye hii kesi ili tuweze kumsaidia Rosemary.
Mheshimiwa Wakili, unanishangaza sana unaposema nimecheza mchezo. Sijui unakuwa na maana gani, kwa sababu ningependa ufahamu kwamba Rosemary mimi ni mke wangu, halafu hili jambo halijanifurahisha mimi, limeniuma sana, kwa sababu huyu ni mke wangu mimi na limeniweka kwenye sintofahamu, na nafikiri hata shemeji anajua.
Shemeji, anachokimaanisha wakili ni kwamba umwelezee tukio zima ilikuwaje, kwa sababu yeye ni wakili wa Rosemary, ili tuweze kujua tunamuondoa vipi katika matatizo haya.
Shemeji, nitaanzia wapi? Nitaanzia wapi kulielezea? Sifahamu chochote. Yaani mimi sifahamu chochote. Nitaanzia wapi? Nipo kwenye sintofahamu. Mimi labda nishauri kitu. Kwa kuwa hili jambo bado liko polisi na polisi wanaendelea na upelelezi, tungewachia polisi wafanye upelelezi ili watakapopata majibu sahihi basi tuweze kujua kipi kinatakiwa kufanyika. Lakini kwa sasa hivi ni uongo. Hata mimi sielewi nini kinatakiwa kifanyike.
Mume wangu, hizi kazi utamalizia kesho. Naomba tukalale please, please, please.
Naomba unipe kama dakika 10 tu hivi nimalizie nachotaka nachokifanya hapa, alafu nitakuja, sawa?
Baby please. Nikumisi mwenzako.
Yeah, I understand, lakini hii kazi ni muhimu sana niimalizie leo.
Hani, hivi ni kazi tu hii au kuna vitu vingine? Hata kula siku hizi unashindwa. Au ndio dina za kikazi zinaendelea huko?
Unamaanisha nini?
Hata kulala unakuja asubuhi. Karibu na kuna kucha kabisa. Hivyo watoto tunaotafuta tutawapataje?
Can't you see what I'm doing here? Na nimekuambia kabisa hii kazi ni muhimu, lazima niimalizie leo.
Okay. Mimi naona wacha niondoke. Nikuache na wewe Luiza wako.
Kesi namba 812 ya mwaka 2022, Jamhuri dhidi ya Rosemary Pallanjo.
Ikikupendeza Mheshimiwa Jaji, naitwa Fatma Ali, ni wakili mwandamizi wa serikali. Shauri ambalo liko mbele yako leo ni kwa ajili ya kusikilizwa na tuna mashahidi wawili leo.
Ikikupendeza Mheshimiwa Jaji, naitwa John Mahinyila, ni wakili wa kujitegemea, namwakilisha mshtakiwa Rosemary Pallanjo.
Shahidi namba 1, pande kizimbani.
Mimi Kilawa Mshindo
Mimi Kilawa Mshindo naapa kwamba
naapa kwamba kila nitakachokiongea katika mahakama hii
kila nitakachokiongea katika mahakama hii
ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Daktari, mambo?
Poa.
Unajua umekuja hapa mahakamani kufanya nini?
Ndiyo, najua nimekuja kutoa ushahidi kwa ajili ya kesi ya mauaji inayomkabili Bi Rosemary Pallanjo.
Wewe ni daktari wa level gani na umefanya kazi ya utumishi kwa muda gani hapo?
Mimi ni medical assistant officer na nina uzoefu kazini kwa zaidi ya miaka 9 sasa.
Unaweza kuiambia mahakama kwamba tarehe 3 mwezi wa 4 ulikuwa uko wapi?
Ndiyo, tarehe 3 mwezi wa 4 kama kawaida nilikuwa naendelea na majukumu yangu ofisini kwangu hospitalini.
Na baada ya kuwa hospitalini nini kilitokea siku hiyo?
Mkuu wangu wa kazi aliniita na kunipa jukumu la kuhakikisha kuwa naifanyia postmortem maiti iliyokuwa imeletwa hospitali.
Baada ya kuitwa na mkuu wako wa kazi na kuambiwa kwamba unatakiwa uifanyie postmortem hiyo maiti, ni nini kilitokea katika hiyo postmortem?
Baada ya kupewa jukumu na mkuu wangu wa kazi, niliwachukua wauguzi wasaidizi wawili watatu, tukaingia chumba cha upasuaji na kuchukua sample kutoka kwenye ini kwa ajili ya kupeleka kwa mkemia mkuu wa serikali kuweza kujua marehemu aliuawa kwa sumu gani hasa.
Mmeshapata taarifa yote kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali?
Bado hatujapokea bado taarifa kutoka kwa mkemia mkuu wa serikali.
Mheshimiwa Jaji, sina swali jingine kwa shahidi huyu. Asante.
Shahidi kaketi.
Mheshimiwa Jaji, tuna shahidi mwingine kutoka jeshi la polisi. Shahidi namba 2, panda kizimbani.
Nakuapisha na ufuate maneno yangu nitakayokuwa nasema. Mimi Daniel Mrutu naapa kwamba kila nitakachokiongea katika mahakama hii
Mimi Daniel Mrutu naapa kwamba kila nitakachokiongea katika mahakama hii
ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli, ukweli mtupu.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Good morning, Inspector.
Good morning, wakili msomi.
Inspector, kuna kitu kinaitwa PGO kwenye jeshi la polisi, unakifahamu?
Polisi General Order.
Na kuna kitu kinaitwa chain of custody.
Hapana, sifahamu.
Wewe ni inspector wa nyota ngapi?
Nina nyota mbili.
Una nyota mbili lakini ufahamu chain of custody, si ndio? Anyway, mahakama ikitaka kutambua au kufahamu kwamba baada ya kuchukua maiti ya marehemu Michael na kuipeleka hospitali, ni kitu gani ambacho mahakama inaweza ikaona kwamba ile maiti mliifikisha hospitali?
Kawaida ni kwamba tunapofikisha mwili hospitali kuna daftari maalum kwa ajili ya kusign sisi kama polisi na viongozi wa hospitali.
Hicho kitabu kiko hapa mahakamani.
Kwa bahati mbaya hatujaja nacho.
Kwa hiyo inspector, unataka kuiaminisha mahakama kwa kuiamini kwa mdomo wako tu kwamba nyinyi mlimfikisha ile maiti pale hospitali pasipokuwa na uthibitisho? Mheshimiwa Jaji, mimi kazi yangu ni kuuliza maswali tu. Nilikuwa naomba umwambie inspector anijibu swali langu.
Inspector, unatakiwa kujibu maswali ya wakili.
Mheshimiwa Jaji, ni kwamba daftari lipo lakini tu tumelisahau. Ikikupendeza kwa mahakama yako basi tunaomba tu tunaweza kwenda kuchukua.
Inspector, umekuja hapa mahakamani kufanya nini?
Nimekuja mahakamani kutoa ushahidi.
Umekuja kutoa ushahidi ambapo pia hata hicho kitabu umeshindwa kukileta hapa mahakamani. Anyway, ulipata wapi taarifa ya kifo cha Michael na mpaka mkaenda nyumbani kwa Masanja na Rosemary?
Nilipigiwa simu na Masanja mwenyewe kuwa kuna tukio nyumbani mtaani kwake, kwa hiyo tukasogea eneo la tukio haraka sana.
Masanja alitumia simu gani kukupigia?
Alinipigia simu, alitumia simu kwa kunipigia simu yangu mimi ya mkononi.
Kwa hiyo unataka kuniambia inspector, jeshi la polisi halina simu za mezani mpaka akupigie wewe kwenye simu yako ya mkononi?
Jeshi la polisi tuna upungufu wa simu za mezani. Kwa hiyo simu zetu za mikononi ndio zinakuwa kama simu za ofisi. Kwa hiyo wanapiga kutumia simu zetu.
Well, kwa hiyo hata mabando mnawekewa na jeshi la polisi. Mheshimiwa Jaji, naomba niishie hapa kwa ushahidi huyu. Asante sana.
Shahidi kaketi.
Sasa naahirisha kesi hadi hapo saa 3 kesho asubuhi itakapokuja kutoa hukumu.
Nezia, nothing to worry about. Mbona umri wako hauendani na hizi fujo? Nini tatizo?
Kwa nini hutaki kuwa wakili wa mwanangu? Na ndio maana nimekuja hapa ofisini kwako. Tuongee.
Labda tu nikwambie ukweli, sio kwamba diary yangu imejaa. Ni vile nimejaribu kuvaa viatu vya yule mtoto ambayo kijana wako amemfanyia ukatili kiasi kile. Nikawaza, hivi angekuwa ni familia yangu, ningeweza kumtetea kweli?
Huyu anakutaka wewe umtetee sababu ni wakili mzuri.
Asante kwa sifa, lakini bado siwezi kuwa wakili wa kijana wako. Mama, tafadhali naomba uondoke. Ninawahi mahakamani.
Kesi hii wewe ndio utaisimamia kwa gharama yoyote ile.
Ilikuwa ni usiku wa tarehe 14 mwezi wa 10, nikiwa hotelini kwangu Njiro, nikamwona mzazi mwenzangu akiwa katika tamasha la muziki, lakini ameambatana na binti yetu Princess ambaye alionekana kabisa amevaa mavazi yasiyostahili mbele ya jamii.
Unaweza kufafanulia zaidi mahakama ili ijue mavazi haya unamaanisha nini?
Mimi hapa ninao ushahidi wa kwenye simu nilirekodi, kwa hiyo naweza kuonyesha mahakama ikawa kama ndio kielelezo.
Bwana Joseph, kabla hujaonyesha ushahidi wako, ni ulichukua hatua gani baada ya tukio hilo?
Katika usiku ule nilimpigia simu mzazi mwenzangu ili kumuonya juu ya tukio hilo, juu ya jambo hilo ambalo linaonekana halistahili binadamu, lakini akapokea, akaonekana kuwa amelewa sana, akanitukana mno mno kabisa, na baadaye akakata simu. Nilipiga simu mara ya pili, simu hii ikawa imezimwa, haikupatikana hewani tena.
Kwa hiyo kama alikuwa na mtoto alikutukana tusi mbele yake, alisema tusi gani?
Amesema, mbwa wewe, hustahili kabisa, niache kwenye starehe zangu, usinipigie simu usiku kama hivi. Na baadaye akaendelea akasema, mimi ni mnofu, huniwezi kabisa, tafuta mifupa wenzio ndio itakuwa saizi yako. Da.
Kwa hiyo unataka mahakama ikusaidie nini?
Mimi ningeiomba mahakama hii tukufu inisaidie kumpata mtoto wangu ili niishi naye, nimtunze katika maadili mema kabla hajaharibika kimaadili na pengine akashindwa kusoma.
Best of interest ni sheria ambayo inamruhusu mtoto kutoka kwa mamake mpaka akiwa na umri wa miaka 18. Je, unalitambua hilo?
Nalifahamu vizuri sana, lakini mimi ningeiomba mahakama hii tukufu itumie zaidi hekima na busara kuliko sheria.
Mheshimiwa Jaji, sina zaidi.
Naitwa Lukia Shabani Ali, na miaka 30, naishi Mbezi Beach. Nafanya biashara za online.
Unanunua na kuuza nini online?
Nauza toi za wakubwa.
Nadhani wote mtakuwa mmenielewa.
Je, umeyasikiliza na kuyaelewa maelezo ya mzazi mwenzio hapa mahakamani?
Nimesikia mengine sijasikia.
Ni yepi ambayo unadhani umeyasikia na kuyaelewa?
Kwamba anataka kuninyang'anya mtoto amlee yeye. Mheshimiwa Jaji, vyovyote itakavyokuwa, siwezi kumruhusu huyu bwana amchukue mtoto wangu. Mwanaume malaya, mlevi, anavuta bangi, Arusha nzima inamjua.
Objection, Your Honor.
Endelea wakili.
Mheshimiwa Jaji, kwa heshima ya mteja wangu, naomba mshtakiwa atumie sheria namba 20 kwamba kwa maelezo yote anayoyasema aonyeshe ushahidi hapa mahakamani.
Bi Rukia, unao ushahidi unaojitosheleza juu ya mambo unayoeleza mahakamani?
Sina.
Wakili.
Mheshimiwa Jaji, naomba kuondoa maneno yangu ya kwamba mshtakiwa atumie sheria namba 20, bali busara yako itumike.
Rukia, nakuonya, kama huna ushahidi unaojitosheleza juu ya mambo unayoongea mahakamani, usirudie tena. Vinginevyo sheria itachukua mkono wake na itakutia hatiani.
Sawa mheshimiwa.
Sasa endelea na maelezo yako.
Sina tena maelezo, ni hayo tu. Yaani kifupi siwezi kumpa mtu yoyote mtoto wangu.
Nakuruhusu kaketi.
Asante mheshimiwa.
Baada ya kusikiliza maelezo ya pande zote mbili na kuangalia ushahidi wa video iliyopo kwenye mtandao, mahakama imejiridhisha bila kuwa na shaka na video hiyo baada ya kitengo cha TEHAMA kuthibitisha video hii ni halisi na sio ya kutengenezwa. Mahakama inaamuru mtoto Princess achukuliwe na kulelewa na baba yake mzazi Bwana Joseph, na mahakama imempa haki mama mzazi Bi Rukia kumuona mtoto kwa maridhiano na mzazi mwenza, huku wakihakikisha malezi bora kwa mtoto Princess yanafuatwa.
Jinsi ulivyopambania hili jambo, yani umepambana sana.
Joseph, yaani usilinge na hiyo hukumu uliotoka humu ndani. Mtoto wangu hawezi kwenda kokote.
Rukia, mzazi mwenzangu, hebu nisikize vizuri, nataka unielewe. Sikuwa na nia yoyote ovu kuleta mahakamani. Lengo langu lilikuwa ni kuweka rekodi zangu sawa sawa, ili baadaye Princess atakapokuwa ameharibikiwa asije akanilaumu akasema, baba, mbona hukuchukua action yoyote katika kunisaidia mimi nisiwe katika tabia hizi ama kushindwa kuendelea na masomo. Si nimekwambia huyu mzazi mwenzangu ni chizi mwehu kabisa.